Mtakatifu, mtakatifu Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sana dakika hizi ambazo wengine wamelala, sisi bado tungali tunakusifu wewe Mfalme. Litukuzwe jina lako kwa ajili ya mji huu ambao Mungu, wapo wengine wameacha kusudi lako, wako kufanya maagano yao. Sisi wanao tuko hapa katika hema hili ili tukutukuze wewe Mfalme. Shuka sasa, lete ufahamu ndani yetu ili tusikie kile utakachonena katika. Ninaitwa Mchungaji Willy Mbwilo Pasoko. Amen. Nimetoka Tunduma na msafara mkubwa sana wa waimbaji hao mliowaona kama Kinyambe hapa, jina lake anaitwa Baraka Kinyambe. Lakini pia nimetembea na mtumishi wa Mungu Ibra, naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ukiingia kwenye YouTube utampata kama vile utakavyompata Kinyambe na kama vile utakavyonipata mimi. Lakini ni nini tumekileta katika mji wenu? Misingi 15 inayomfanya mwanadamu apate kufanikiwa katika maisha yake. Misingi 15. Yaani kuna vitu 15 ambavyo vinamfanya mwanadamu apate kufanikiwa katika mipango au katika misingi aliyonayo. Unaweza ukasema kwamba hiyo misingi imekaa katika hali ya aina gani? Kesho njoo ujifunze hapa kuanzia asubuhi, tutakuwepo hapa na jioni, mchana na jioni. Tutaendelea hapa na semina nzuri ambayo itakuwa inakufundisha. Sio kila mtu unayemwona duniani pengine ameua yule aliyefanikiwa. Hapana. Wewe umekosea kitu kimoja tu ambacho kimekuja sasa ili kikufunue, ufunuliwe ili upate kutembea katika hicho, upate kufanikiwa zaidi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaogopa watu kwa sababu wamemiliki pesa, kwa sababu pengine wanatembelea magari mazuri, au pengine wana makanisa mazuri, au pengine ni watu ambao wanatisha. Kumbe wewe umekosea misingi. Kuna misingi 15 inamfanya mwanadamu apate kuendelea na kuongezeka zaidi. Sema amina. Na nimeleta hicho, ni kitu ambacho kitakufaa. Kwa nini nimekileta? Kwa sababu natamani upate ufahamu. Sema amina. Unaweza ukakaa kwenye mji mzuri wenye baraka, lakini umeshindwa kupata ufahamu. Ili upate kufanikiwa kwako, njoo ujisikie misingi 15 itakao kusababisha wewe ukatoka kwenye hatua ulionayo ukafika kwenye hatua zingine ambazo ulikuwa hujawahi kutegemea. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na ilitakiwa niende kwingine nikafanye huduma hii. Na ninashangaa kwa nini Mungu amenileta mahali hapa. Ninajua ni mpango wake na ni kusudi lake. Amen. Ili pengine wewe upate kitu. Yawezekana unaweza ukadharau, lakini hujajua kwamba Mungu amekuletea nabii kwenye mji wako ili akufundishe kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Mithali, naomba fungua kitabu chako kama upo hapo. Ile Mithali 2 mstari wa kwanza.
Soma katika jina la Yesu.
Yes.
Mwanangu, kama ukiyakubali,
Kama ukiyakubali haya tunayoyaongea leo, haya maneno tunayoyadhibitisha kwamba kuna misingi 15 ya kukusaidia.
maneno yangu,
Ukiyakubali yale tunayokuambia kwamba kesho tunafungua misingi 15 ya kufanikiwa kwako, na ukiyapokea yakawa ya kwako, mafanikio kwako lazima. Yasipotokea mafanikio na kuomba uje upande gari, njoo Tunduma ili unitafute. Wapi mchungaji? Kwa nini sijafanikiwa wakati nilifuata misingi na nilifuata maelekezo yale ambayo Biblia inasema na sijafanikiwa? Mimi niko tayari, sema amina, kukulipa kuanzia pale ulipoanza kufuata misingi. Nasema maneno
maneno yangu, yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu,
na kuyaweka akiba maagizo yangu.
Hata ukatega sikio lako,
Hata ukatega sikio lako. Kwa nini nasema hata ukatega sikio? Ndio pale ambapo nimekuambia kesho tunaanza rasmi semina mahali hapa. Utege sikio lako, ujifunze kitu gani ambacho Mungu amekikusudia juu yako. Sio kucheza tu, sio kuimba tu, bali kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia wewe ili uinuke, kwa sababu kuimba ni nyongeza, ni sehemu ya kumsifu Bwana ili ashuke alete baraka juu yetu. Na nimeona mahali hapa mnaweza mkubwa sana wa kumsifu Mungu, lakini natamani kwa kadri tunavyoweza kumsifu Mungu ndivyo ambavyo tuweze kumtukuza Mungu hata kwenye vitu ambavyo tunaweza kumiliki. Sema amina.
Amen.
Hata Mungu atuone ni kweli tumetakasika, ni watu ambao tunamsifu katika roho na kweli. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho natamani sana ufanikiwe, kwa sababu tunaweza tukamsifu Mungu mahali hapa kwa upana na kwa uweledi, lakini tukashindwa kumuelewa ipasavyo kwenye matendo au kwenye misingi. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu gani kinasababisha? Ni kwa sababu ya kukosa Ufahamu, sema ufahamu.
Ufahamu.
Biblia ukisoma kwenye kitabu kile cha Hosea ule mlango wa 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini wanakosa maarifa? Ni kwa sababu wamekosea, hawajakubali kuwasikiliza watumishi wa Mungu, hawajakubali kuwafuata hata kuwapate ujuzi na maarifa ndani ya hao watumishi wa Bwana. Wao wamekaa katika hali. Sikiliza, naomba niwaeleze wanangu. Unajua tunafikiri kwamba pengine kwenda studio pengine labda ndio wokovu. Hapana. Kuna kitu kimoja kinachoitwa wokovu. Sema amina. Sio kwamba kucheza step hapa tukaruka kama mishale pengine ndio tumeokoka. No. Kuna kitu ambacho kinaitwa wokovu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafikiri kwamba pengine kuvaa vizuri pengine wewe ndio umeokoka. No, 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 no. Kuna vitu ambavyo vinasababisha. Kuna misingi ambayo unatakiwa uipate ili ufanikiwe katika njia zako. Sema amina. Kwa nini nataka nikufundishe hicho kitu? Kesho, kesho, sema kesho. Sema kesho. Ufahamu wangu lazima ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo Paulo anamwagiza Timotheo. Anamwambia Timotheo, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ile Timotheo wa pili mstari ule kwanza, ule wa pili mstari ule wa 7. Anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sikiliza, sio yote tunaweza tukawa na akili nayo, bali kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha Bwana ameingia ndani yetu, hata ametupa neema ya kuwa na akili ya kutembea ipasavyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri wote tuliokaa hapa wote tumekuja hapa wote tuna akili. Kuna watu wengine hawana akili hapa. Wapo hapa. Tunaposikiliza injili hii kuna watu wengine wanakonyeza watu, wanasema njoo. Leo hii tumepata shift ya kutongozana kwenye eneo hili. Nakwambia wewe pata akili kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sote ambao tumekuja hapa pengine tukawa tuna ufahamu. Ufahamu unakuja kwa sababu tumemjua Yesu anayetukataa hata kutenda dhambi. Sema amina. Kwa sababu usipokuwa na akili unaweza ukasababisha hata jamii ikakukataa. Sema amina. Sikiliza, serikali ya mbinguni inajua tuko hapa. Hata serikali ya duniani inajua kwamba tuko hapa. Nini? Kwa sababu inajua waliokusanyika pale wana akili, lakini kuna watu ambao hawana akili kabisa. Ninajuaga hivyo kwamba hata nyumbani kwetu kuna watu wasio na akili. Haleluya. Mwenye akili, sikiliza, ngoja niongee hapo kidogo tu. Mwenye akili anajua yuko wapi, anafanya nini, kwa wakati gani. Sema amina. Ukikuta mtu yuko hapa afanye kile ambacho Mungu ametukusanyia mahali hapa, ujue kwamba huyo hana akili. Ukikuta yuko hapa kijana, umekaa hapa usikilize injili, anakushikashika anasema sasa muda umefika. Muda umefika. Sema wewe hauna akili wewe. Mwambie tu wewe una akili wewe. Kwa sababu tulichokuja mahali hapa ni kitu kipya. Sema amina. Tumekijia kitu kipya cha thamani ambacho hatukuwahi kuwa nacho ili tupokee katika jioni ya leo. Sema amina. Sikiliza, iliwezekana leo saizi ungekuwa umelala, si ndio? Huu si ndio muda wa kulala, si ndio? Si ndio muda wa kulala? Kwa nini Mungu ametukusanya hapa? Ili atupe akili. Sema amina. Sema amina. Mtu yeyote mwenye akili anajua mahali pa kukaa. Wasio na akili hawajuagi hata mahali pa kukaa. Sikiliza, kesho naanza kufungua akili ya mtu mmoja ambaye alikuwa hajui majira wala wasaa wala dakika ambazo anatakiwa asimame kwenye zamu yake na atende kile ambacho Mungu alichomwamuru kwamba akifanye. Sikiliza, naanza kufungua ufahamu wa mtu uliokuwa umeganda kama maziwa ya mgando. Unaweza ukakaa duniani ukawa kama maziwa ya mgando. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wenye akili. Wapo ambao wengine wanaishi hapa Iremba, lakini maisha yao ni kama maziwa yaliyoganda. Wao kazi yao siku zote ni kuangalia mafanikio ya wengine na kuwasema waliofanikiwa. Hujajua. Paulo anamwambia mwanangu Timotheo, sikiliza, iga yaliyo mema. Sasa huyu aliyekaa Iremba ufahamu wake umegandamana, ajui chochote cha kufanya chenye kinachoweza kuleta mafanikio. Yeye kazi yake ni kumsema yule ambaye anafanikiwa. Sikiliza, sio tu kwa wanadamu, sio tu kwa raia, hata wachungaji ambao akili zao zimeganda, kazi yao ni kuwasema wachungaji. Akiongezeka kazi yake ni kumsema.
Hata hii kongamano tuliyoweka hii, watu wachungaji wanasema tutaangalia kama Yeremia atafanikiwa kwenye hili kongamano. Walinyosha mkono. Sikiliza, yeye Mungu anayeangalia sana kuliko wanadamu, ndio maana ametuleta ili awakomeshe wale wote waliokuwa wanamsema Yeremia kwamba tutaona kwamba atafanikiwa kwenye hilo semina. Hebu punga mikono yako namna hii. Bwana atatupa akili katika mambo yote. Wakati sina akili nilikuwa nafanya mambo ya kijinga ambayo mimi mwenyewe mpaka leo huwa nayaona kama si kitu kwangu. Mpaka nikiyafikiria naanza kuwaza kwamba hivi kweli mimi mwenyewe nilikuwa naishi maisha haya? Haleluya, haleluya. Wengine wametega sikio wanasema anataka tuambie alivyokuwa anaishi. Mnapenda eh? Mnatamani tuambie tulivyokuwa naishi eh? Sio tuliishi maisha ya ajabu. Sio kwamba tulizaliwa wachungaji. Tuliishi maisha ya ajabu. Sema amina. Wewe unaweza kuamini kwamba mimi nishaikuwa rasi? Ushakamini? Mtoto Mwanjelwa, muuni, msela kama wewe ambaye umekuja leo kama msela. Leo nataka nifungue akili zako zipate kujua kwamba huko ulikokimbilia sio sahihi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo tunaanza. Na ndio maana tumeacha watu waimbe, washushe wingu la Mungu, na wakishusha wingu la Mungu ili Mungu apate kuhudumia watu wake. Nikasema Mungu, nilitamani kwamba watu labda wangeendelea kuimba tu, tusifanye kitu kingine chochote, lakini kwa kuwa nimepewa nafasi ya dakika hizi, ngoja tu niseme kitu kimoja. Hebu tuondoke kwenye ufahamu ambao umegandamana kama maziwa ya mgando. Sema amina. Kwa nini nasema kitu kama hicho? Kwa sababu kuna watu tumekaa katika hali ya mazoea, hakuna kubadilikaga miaka yote. Mikutano inawekwa, misingi inafundishwa, makanisani wanahubiri, lakini bado hatubadiliki. Nimekuja mtumishi wa Bwana, nimetumwa kwa gharama za Bwana. Ninasema hivi, lazima ufunguke katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa uwezi, lazima utafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kwa sababu kuna watu ambao mlikuwa mmegandamana akili zenu, mlikuwa mnaogopa mpaka vitu visivyoweza kuogopeka. Lazima mjue ya kwamba Bwana aliyetuita ana nguvu kuliko vile ulivyokuwa unaviogopa. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nataka nimtoe mtu kwenye akili za kugandamana ambazo zilikuwa zinamfanya ashindwe kujua kwamba yeye anashinda na nani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaelewa nguvu za Mungu eh? Mungu mwache Mungu aitwe Mungu. Mwache Mungu aitwe Mungu. Mungu anayeweza kumkamata mtu ambaye alishindikana na kumfanya kuwa mwanae sio mchezo leo. Kuna watu ambao walikuwa wanatufahamu toka zamani tulivyokuwa. Unajua ukiangalia mwili huu unaweza kusema kwamba kaka jamaa kadogo kadogo. Sikiliza, mimi ni mtu mzima, nina watoto watano na ni baba. Ni baba. Saizi nina miaka 40 na ninajijua nilikotoka. Tumeanza kufahamiana na mchungaji hapa Yeremia tangu sisi vijana tunahubiri injili ndani ya tuna miaka 20 na tunahubiri injili hii, hatujaanza hapa. Kabla hajaoa huyu, hajamuoa Frida, tuko pete na kidole tunahubiri injili. Ananifahamu nilikotoka, nafahamu huyo Mungu alinibadilisha kwa namna gani. Sikiliza ndugu yangu, lazima nikusaidie. Nimekuja huku Iremba kwa lengo lako wewe pia. Nataka mwanangu utoke kwenye mfumo ambao ulikuwa unakusumbua miaka mingi. Mimi ni mwalimu, nataka nikufundishe namna gani ya mafanikio yako, ni namna gani ya kuweza kushindana na kile kilichokuwa kinakushinda, ni namna gani utoke hatua ya kwanza uende hatua ya pili, kwa sababu wakati mwingi ulikuwa unatamani uondoke, lakini ulikuwa unakwamisha, unatamani utoke, unakwamisha. Sikiliza, amekuja bulldozer ambaye anaweza kukutoa kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamekupinga, akupeleka kusogeza mbele zaidi, ili utembee kifua mbele, uache kujivunia majirani zako walio na kipato. Amen. Unajua kuna wakati mtu asiyekuwa na akili anaweza kujivunia hata mtu ambaye sio ndugu yake tu kwa sababu ana fedha, kwa sababu hana akili. Anabaki tu kusema kwamba yule ndugu yangu ni jirani yangu, kwa sababu ana hela. Anaacha yeye kutafuta namna ya kutoka ili na yeye wajivunie wengine. Miaka yote utajivunia huyo jirani yako, wewe utatoka lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wenye akili punga mikono namna hii. Punga mikono namna hii. Misingi 15 inaweza kukutoa kwenye eneo ambalo umegandamana. Sema misingi 15. Ukishindwa kutoka kwenye misingi 15, Nakwambia mpaka Yesu anakuja, wewe utabaki pale pale. Utabaki pale. Lakini ukija ukihudhuria 15, najua utaokota hata 7. Huwezi kushika yote 15. 7 itakusaidia ili utoke na wewe waanze kukuona kwamba hapa Iremba na wewe ni mtu. Sema amina. Waseme kwamba kweli tulipofika Iremba tulimkuta kijana mmoja ambaye alikuwa zero, saizi anamiliki. Aliyekuwa hana hata kiroho, saizi anamjua Mungu, ana uwezo kutoa hata pepo la mafua. Huyo ndio ambaye tunamtaka, anayeweza kusimama kwa zamu yake, kama vile ambavyo anasema kwa Habakuki. Habakuki 2 anasema kwamba mimi nitasimama kwa zamu yangu. Leo hii nataka mtu mmoja ambaye anajijua kwamba mimi Mungu ameniita nisimame kwa zamu yangu. Hii misingi 15 nisiudondoshe hata mmoja, lazima niwepo. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana tumeleta dawa zote. Sema amina. Tumeleta dawa ya kukufurahisha. Tumeleta dawa ya kila dawa. Nikisimamisha dawa hii hapa utaifurahia tu. Hii hapa dawa Yesu ameituma ni dawa. Sema amina. Nikileta dawa hii hapa itakufurahisha. Sema amina. Na kuna dawa inaitwa full injection ambayo tunaipata kwenye agano. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipate shida. Tunaanza hapa semina saa 3. Si ndio? Saa 3. Dozi itaanza.